Time now.
About 6 now. You know, at the beach for this time is not good. Let's move on. Come help me. We can discuss it on our way. Let's go.
So, okay, you want me to help you to push?
Yeah. You know, the stand here. So what next now? Yeah, I don't know.
Huenda leo usiku tukapata ile video ya ngoma ambayo imesumbua sana mtandaoni kutoka kwa Harmonize, lakini pia imesumbua sana kwenye majukwaa mbalimbali ya kusikilizia muziki kwa maana ya SingleAgain SA. SingleAgain ni moja kati ya ngoma ambayo Harmonize anakiri wazi kwamba imempatia mafanikio makubwa sana, lakini ikiwa ina muda mchache sana tangu aitoe, alisema wazi kwamba hii ngoma target yake ilikuwa ni kumpeleka worldwide. Yani alifanya SingleAgain kwa lugha ya Kiingereza ili tu apate soko la nje, yani apate soko la kimataifa. Na kiukweli ngoma imemsurprise bana, imeenda kimataifa na imeenda kweli kweli. Sasa kwa mujibu wa posti ambayo ameiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram, huenda leo ndo tukapata ile short film pamoja na video ya ngoma yenyewe SingleAgain. Unakumbuka alisema kwamba atatoa filamu fupi ya dakika 20 pamoja na video ya ngoma yake ya SingleAgain. So leo huenda akawa anathibitisha kwamba kuna kitu kinakuja kuhusiana na SingleAgain. Hii ni kwa mujibu wa posti yake kama nilivyokuambia kupitia ukurasa wa Instagram. Sasa ameposti nini Sarafina? Ameposti nini? Kitu gani ambacho kimekuonyesha kwamba anaweza akatoa leo? Inakuwaje? Karibu sana sasa nikupe hiyo story. Karibu hapa kwenye E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Sarafina Jerry. Mimi Binto Jerry. Yes. Instagram Sarafina Jerry Official. Na niko hapa kukupa story ya Makonde huyu anaitwa Harmonize Teacher Konde. Yeah. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost video clip ambayo inamuonyesha akiwa amekaa na director Kenny. Hii ni kama igizo fulani hivi ambalo linanifanya sasa niwaze kuhusiana na ile SingleAgain short film ya dakika 20. Hapa naona huyu mmoja ni muuza ice cream na naona wameikava hii, hawajataka brand ionekane, so wameikava. Naona Harmonize ameshika ice cream kama unavyoona kwenye video anakula, alafu na Kenny pia anakula ice cream yake. Ni kama Harmonize anamuelezea kisa cha mapenzi kwa sababu ya video inavyoanza, wameandika do you think Harmonize will love again? Kwamba unafikiria kwamba Harmonize atapenda tena? Of course tunafikiria kwa sababu sishikiki ana trend naye kwamba ni mpenzi wake. I'm just kidding. I'm not kidding actually. I'm just saying what is going on, lakini sifikiri kutoa thoughts zangu hapa. Nafikiria za kwako ndo zina matter zaidi hapa. So drop your comment hapo chini kwenye comments, alafu uniambie wewe unachokifikiria ni nini. Lakini kwenye hii video clip ambayo Harmonize ameiposti hapa, ameandika hivi: big day in the game. Akaandika 2 PM TZ, okay, alafu akaandika akamtagi director Kenny, which is imenifanya niende na kwa director Kenny nikaangalie director Kenny yeye ameposti nini, maana director Kenny alikuwa hana posti hata moja. Of course hii ndio imekuja kuwa posti yake ya kwanza, ameposti alafu na yeye akaandika a bit of discussion with hitmaker Harmonize on his situation of being single again today at 8 PM. So yeah, Harmonize amecomment hapa, ameandika dakika alafu akawasha moto kwa maana ya akaweka emoji ya moto. Lakini pia Harmonize ndo kama nilivyokuambia ameposti huku kwake, na naona comment ya director Kenny hapa ameandika here we go. Yeah, here we go. So yeah, leo saa 2 kamili usiku tutaipata ngoma au video ya SingleAgain. Lakini pia nawaza ni video peke yake au tutapata na a short film tukaelewa ni nini ambacho kimetokea mpaka Harmonize ameamua Tupe sasa hiyo SingleAgain short film. Lakini pia SingleAgain, kama nilivyokuambia last time kwamba tayari ni wimbo ambao umefanya vizuri kwenye platform mbalimbali za kusikilizia muziki, lakini pia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, huko TikTok ndo usiseme. Kwa duniani kuna nchi 19 ambazo ime take over hiyo TikTok, na kila nchi ina namba yake kwamba hii ngoma nchi fulani imeshika nafasi fulani kwa upande wa mtandao wa TikTok. So yeah, Harmonize kwa huu mwaka nafikiri SingleAgain imemfanya aufungue vizuri huu mwaka. Na kama nilivyokuambia mara ya kwanza kwamba mwaka huu Harmonize aliuanza vizuri, alituachia video ya Wote ambayo aliongoza director Ivan Created, and ilikuwa video kali, ilizungumziwa. Of course video vixen aliyotumika mule alifanya video kuzungumziwa zaidi, sio tu kwa sababu yeye ni msanii wa kuigiza na kuimba, lakini ni kwa sababu ya shape yake au umbo lake lilivyoonekana kule ndani. Imebidi tu niongee kama nahubiri ili mradi tu unielewe, na naamini umenielewa. Video vixen aliyotumika kule ndani ni Feza Kessy. Kulikuwa na story nyingi, huenda wana date kwa sababu huyu mtu yuko single, kwa sababu ameachana na Kajala and bra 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 bra. But here we go again, as Ken said kwamba wanaenda tena na hii SingleAgain. Sasa SingleAgain, kama nilivyokuambia, director Kenny akidirect a video, any video sasa hivi wakati yuko nje ya WCB, basi I assure you utamuona kwenye hiyo video. Sasa za Harmonize, I assure you utamuona kwenye hiyo video kwa sababu amekuwa kama na ile mood ya Ambrose au yule director wa Nigeria anaitwa TG Omori. Kwenye kila video aliyo direct basi utamuona. Wana utaratibu wao bana, kila mtu na utaratibu wake, si ndio? So yeah, SingleAgain kama ambavyo nilikwambia ina remix nyingi na tayari tushapokea remix moja kutoka kwa Mario kama official remix, lakini pia tulimsikia Skales akiwa kwenye gari naye anasikiliza hiyo remix ambayo ameifanya. Actually sijui kama ni official remix, tutakuja kuipata, lakini alikuwa anasikiliza a SingleAgain remix na kule ndani yake kaingiza sauti. Lakini pia through his Instagram account Harmonize mwenyewe aliwahi kutuambia kwamba anakuja na SingleAgain remix na msanii kutoka South Africa, binti mdogo wa miaka kama 22, 21 hivi, anaitwa Nkosazana Daughter. Nataka kuongea Kizulu hapo. Nkosazana. Nkosazana Daughter. So yeah, anaitwa Nkosazana Daughter na yeye tunatarajia kupata remix ya SingleAgain na huku yeye akiwa ndani. Sasa itakuwaje? Mambo mbona kama yanakuwa mengi, mambo yanakuwa mengi na muda tunao. Kwa hiyo kila kitu kitakaa mahala pake, kwa sababu yes, sisi tunapenda muziki mzuri na sisi ni masupporter wa muziki mzuri. So sisi tutasupport chochote kile ambacho kitakuwa kizuri kwa ajili ya masikio yetu. Jiandae kwa ajili ya SingleAgain video, lakini pia I think tutapatiwa na SingleAgain a short film. Si aliahidi mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram. Siongei nikatunga haya maneno, naongea kwa kile ambacho alikiposti Harmonize. Na si hata ukipita hapa utaiona hiyo story. Nilikupea Jumamosi, si ndio? So yeah, leo nimekuja kukwambia kwamba leo saa 2 kamili usiku Harmonize ataachia a single, I mean a video ya SingleAgain, lakini pia nafikiri kwamba ataachia na a short film kwa sababu aliahidi mashabiki zake, na watu wazuri huwa wanatimiza ahadi zao. So he have to fulfill his promise as he said. Yeah, huyo ni Harmonize, SingleAgain, na hisi inaendelea kufanya maajabu. Lakini Harmonize, SingleAgain. Do you think he will love again? I don't think so. If you think so, just drop your comment. I'm your girl, Sarafina Jerry. Of course, Mini Bintu Jerry. Instagram, unanipata kama Sarafina Jerry Official. Oh my God. Just like that, I'm done. Bye.